Una uhakika hii hela sio ya kwako?
Kweli sio kwangu.
Hela itakuwa ni ya kwako, maana wewe ndio mtu wa mwisho kupita hapa.
Hamna, sio kwangu.
Basi sawa, tusiongee sana. Mbona una moyo wa kipekee sana dadangu? Sio kama wasichana wengine. Yaani ukatee hela.
Hamna, sio kwangu. Chukua uone itakusaidia hata mwenyewe.
Basi sawa, vipi tunaweza tukafahamiana?
Maybe.
Mimi naitwa Queen, sijui mwenzangu unaitwa nani? Unaishi wapi?
Naishi sio mbali na hapo. Ni hapo hapo. Kunja hapo nimefika.
Oh, basi sawa. Mwenyewe nakaa sio mbali sana, nimepita wakati. Sawa.
Ninaweza kukaribia?
Sawa, karibu.
Mbona uko hapa sasa? Nini ambacho kimekusibu? Niambie niweze kukusaidia.
Wewe ni kijana mdogo sana. Hata kama nikikwambia hauwezi ukanisaidia. In short, huna uwezo wa kunisaidia.
Alafu nakukumbuka. Ni wewe ambaye tumekutana siku ile. Tatizo nini? Ninaweza kukusaidia?
Unajua hii dunia si mbaya, bali walimwengu ndio wabaya.
Mimi najua huwa binadamu wabaya sana, hasa pale wanapokutana na binadamu wenzao. Huwa ubadilika wa watu, wanakuwa kama kinyonga, rangi yao itabiriki kabisa. Pole sana leo kukuta.
Asante.
Alafu ukwe kuniambia jina lako ni nani? Naomba leo uniambie jina lako ni nani pate kukufahamu.
Niambie kaka.
Yaani natamani siku nikununulie gari.
We, afu maneno yako mimi ndo siyapendagi hayo. Wewe uwezo wa gari upate wapi?
Sikiliza. Iko siku nitakununulia gari. Ila ushaniuliza kwa nini na furaha?
Hebu niambie furaha. Unaweza tukashare furaha.
Ile ndoto yangu inakwenda kutimia na we pia kuitwa wifi.
Jamani, asante Mungu. Bwana niambie wewe wifu mkitaa hichi hichi au uko mbali?
Oh, wa mtaa huu?
Kaka bwana, hapo sasa sikushauri. Wewe nikwambiaje? Wasichana mtaa huu sio wasichana. Wasichana kila kukicha tuambwa sare vijola, hawana maendeleo. Si unaelewa kakaangu? Kila kukicha maklabu wapi, yani atakuwa ufanyi maendeleo yako. Kakaangu yani nakujua unapokujua mimi utaumia, tutaumizwa katika mapenzi. Bora kidogo uko mbali kakaangu. Hebu zinduka kwanza.
Sikiza nakwambia kitu. Sio kila msichana wa mtaa huu akili zinafanana. Kuna wasichana wengine wako tofauti.
Wewe kaka, mfano mwenyewe tu juzi tu tumekaa hapa tunakula bua la maharage. Kapita mtoto wa mama Mina pale kabudua dela ndani kabaki na sisemi, kabaki na nini? Siri yangu. Ila nimekumbuka. Kwa hapo unaonaje? Juzi nimekutana na msichana mzuri mfano wa malaika. Ni mzuri kaka, afu kina heshima hicho kaka kizuri, yani tasemi sana. Ni mzuri hata mwenyewe kanishinda uzuri.
Sikiliza. Mimi najua kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake na wewe unavutia kwake, ila kwangu mimi ndio mzuri kupita wewe.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu. Hebu mlete hicho chuma chako hicho, alafu mimi nimlete uwezo wangu mwenyewe, umuone nani kamzidi mwenzake.
Sawa, hakuna shida. Kuna shida hapo? Utaumbuka wewe.
Ah, mimi Ogopa kukumbuka.
Wewe utaumbuka.
Ah, kia Mungu.
Mimi sina shida.
Siogopi kukumbuka.
Kama unataka ligi basi tuweka ligi.
Ndio.
Unaweka ligi tupinge.
Tupinge. Ah, nakata mimi.
Nakata mimi.
Ah, kata.
Nakata mimi. Tutaona.
Tuone.
Tusubiri.
Sawa.
Bora wifi yangu nimekuona nina jambo langu.
Jambo gani hilo?
Mimi nilikuwa naomba ukaniombee msamaha kwa Saidi.
Yaani nyinyi wasichana nyinyi. Si ulimwacha kaka yangu kisa nyumba ya ulisi ile.
Hapana. Saizi nimejifunza, siwezi kurudia tena makosa.
Ukadanganyika na magari, majumba, mapesa, iko wapi? Umeachwa hapo? Kula kwa mama, kuoga kwa mama hapo sasa hivi kipo wapi?
Mimi saizi nampenda Saidi peke yake, simpendi mtu mwingine.
Kweli?
Kweli, ndio maana nakuomba ukaniombee msamaha kwa Saidi.
Enyi wasichana nyinyi. Nyinyi. Nami nimemshauri kaka yangu tu, wasichana mtaa huu sio wasichana.
Usiseme hivyo hivi.
Nisemeje?
Wewe kaniombee tu msamaha.
Unavyonijia kihuruma, iko kisura chako cha huruma. Kinanogaje? Okay, sikuvunje moyo. Nitajaribu. Kama akikubali. Nitakuja kukwambia. Kama akikataa, sawa.
Sawa.
Karibu rafiki yangu, hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante rafiki yangu.
Sitapenda ishe nje, naomba ingie ndani angalau tupate baraka.
No, shoga yangu, hata hapa nimepafahamu kwenu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Sawa. Next time nikija nitaingia mpaka ndani.
Na wewe bwana. Yaani tumetoka huko, tumetoka vizuri, uje kwetu upaona unaishia nje, sio kweli bwana.
Hapana rafiki yangu, nisikudanganye. Maana huko nilipotoka huko nyumbani nina mambo mengi sana. Kwa hiyo acha nikamalize. Siku nyingine nikija nitaingia mpaka ndani.
Wacha hizo bwana, tuingie hata ndani hata kidogo tu.
Hapana, hata siku nyingine.
Kaka. Kaka. Ndo nini sasa?
Umemtoa wapi?
Usiulize mmemtoa wapi, ndo adabu gani hiyo? Ah, sijapenda bwana.
Nadhani umemuona Saidi.
Ndiyo, nimemwona.
Fanya jitihada uweze kumleta hapa, maana nahitaji kijana ambaye hajawahi kufanya mapenzi hata siku moja. Juu tumeelewana? Nimefurahi kusikia hivi. Naomba jitahidi uweze kumleta hapa, nitakupandisha vyeo, utakuwa kama mimi.
Nitamleta. Nitafanya hivyo Malkia.